Imeisha hiyo. Hichi bana nikasema ngoja na ile tulizungumze kidogo. Majuzi kati hapa nimeona kuna video clip ya Rich Mavoko alikuwa Simiyu inatajwa, na niliona baadaye watu wake karibu walithibitisha kile kitu kwamba alikuwa anafanya show kule. Nimeona kwenye watu wengi kwenye industry ya muziki Tanzania na watu ambao wanampenda Rich Mavoko kama alireact fulani hivi akasema imekuwaje msanii mkubwa kama huyu ambaye ishawahi kufanya makubwa anafanya show vijijini, yani kijijini vile ndani interior kabisa, akaona kama sio sawa hii kitu. Lakini miongoni mwa watu ambao walitoka ukatetea kile kitu ni pamoja na wewe. Pengine kuna mtu ambaye kusikia kile, kukuelewa kile ambacho unataka kumaanisha H Baba. Kwenye hilo na comment gani wewe?
Kwanza wanatakiwa wamheshimu sana Rich Mavoko. Hizo show mnazosema za kijijini, msanii mdogo hawezi kwenda kufanya hiyo show. Haingii mtu. Kwa sababu kule hawajui platform zenu nyinyi, hawazijui. Maana platform hawajui. Mambo ya Instagram, TikTok hawajui. Yaani wenyewe hawajui TikTok yenu, hawajui Instagram yenu, hawajui platform zenu. Wanajua ukubwa wa kazi zako ulizozifanya. Wewe ni nani? Na kama kuna kisanii kinahisi kina uwezo, kikajaribu peke yake. Kiende. Ataambulia watu wawili, ni wale waliomsindikiza tu. Haingii mtu hata huyu. Zile ni show ambazo anaenda kufanya zile show, kwanza lazima awe msanii mkubwa. Yaani msanii ambaye alishatoa maalbum, kajitosheleza, kawashika, sababu kule album zile za zamani ndizo walizozisikiliza wao.
Kule
Wameziweka mpaka leo zile tape, CD, wao mpaka leo wanaishi nazo.
wanazo.
Asa wewe ambaye unatembea na flash, una mambo yako ya kisasa zaidi, sijui bara, sijui 5 nini, sijui sijui 6 nini, wao hawajui hayo mambo yote, hawajui.
Nyimbo unaweka boom play.
Yaani wewe video hata kama unashutia simu, lakini wao wanajua huyu ni mwamba wetu ambaye tunamjua sisi, huwa akosei.
Kia zamani
Ndio maana niliwaambia watu, kuna msanii da mwisho Kariakoo avuki.
mwisho
Mwisho Kariakoo avuki hapo. Yaani ukiingia Kariakoo utasikia nyimbo zake zinapigwa. Ukitoka nje hapo umsikii. Kuna msanii analiaga Mbagala tu kule. Ukivuka Mbagala asikiki tena. Kuna msanii ukipita sijui Magomeni yeye tu sehemu zingine. Sasa hizo style tunazijua. Kwa Rich Mavoko alichokifanya ni kuwadhihirishia watu kwamba hivi mimi nakubalika. Na zile show ni wasanii wanalipwa fedha nyingi sana. Mimi ndio muasisi wa zile show.
kabisa.
Mimi nimeanza kufanya zile show kabla sijatoa wimbo wa Mpenzi Bubu.
We
No jukwaa unapiga chini kwenye vumbi na watu wana enjoy. Ndio maana watu huko vijijini, kwa sababu hizo show ziko kandaziwa sana. Wakisikia Chibaba tu hawali.
yupo
Hawali.
Sikukuu inakuwa hiyo.
Mimi natunzwaga mpaka mchele, kuku, mbuzi, ng'ombe. Yaani natunzwa tu. Mtaweza kuita yani sasa Chipango umenifurahisha sana. Yaani nakupa shamba kabisa. Heka 10 za kwako, njoo usaini. Yaani kisa nini? Nimepiga tu washikaji msinicheke mimi mwenzenu mpenzi wangu bubu. Aya ya ya yani echi ya.
Hawaelewi.
Yaani echi umenichanganya kipindi hicho mimi napata shida. Nahangaika sasa hivi na hela. Chukua shamba. Mtu anakupa shamba. Sasa watu wamezoea vishow vyao hivi hapa hivi vya kusindikizana, wasanii wengi. Ni anajiona ni msanii mkubwa. Hivi wewe show ya Diamond Platnumz na wewe upo, unategemea watu wamekufuata wewe?
Jiulize hapo.
Watu wamemfuata Diamond Platnumz Simba. Show ya Kings ya Alikiba. Kiba kaandaa show. Wewe ukienda pale, wewe ufikiri wamekufuata wewe?
Kuna mtu amemfuata pale.
Wamemfuata Alikiba. Yaani nenda kwenye point, wamemfuata Alikiba.
Sasa
Kwa hiyo wewe usije kujidanganya mimi ni msanii mkubwa eti kisa umeenda pale, wale mashabiki wa Diamond kwa kuwa wamesema tu mkono juu na nyawa kanyosha mkono juu, wajisi wewe ni msanii mkubwa.
piga makofi.
Piga makofi, piga makofi. Wanampigia makofi Diamond. Sasa wewe nenda mwenyewe. Alafu kasema show iko hapa, mimi niko hapa.
Waniami.
Ndugu, wakifika watu watano nipigie simu.
Wewe.
Kwenye uwanja. Wakifika watu watano nipigie simu. Wataingia watu wawili. Ni wale wale waliokusindikiza, dereva wako wewe, labda na mziba pancha, ni kama pancha ikitokea. Hakuna kingine.
Malipo kwenye hizi show yenyewe yako vipi hasa? Kwa mfano kama Rich unavyomtazama, pengine pesa anayopata inatosheleza kweli kile ambacho anakitumia kwenye gharama?
Mi bana, kuna msanii mmoja ashaye kunifuata. Anaitwa Budagala Mwana Malonja. Budagala bana, mimi alivyonifuata tena aliunganishwa na Jui Tax. Budagala alimwomba namba Jui Tax. Jui Tax akamwambia bana, yule mimi ni kijana wangu, namba hii hapa, ongea naye. Basi mimi nikazungumza naye pale na nini. Mimi nikaona tu huu ni wale wale. Bana show sasa kakaangu, bana show bana kakaangu, nataka unisindikize na mimi na show zangu, lakini ni za uwanjani tu. Nikamwambia haina shida, tunafanyaje? Yaani brother, hata usijali kabisa.
Shilingi ngapi kila show? Nikamwambia bana, show yangu mimi kwa wewe show nitakufanyia, nilimwambia tu wewe toa milioni 4 4 tu kila show.
Sasa.
Akanambia sasa plaza nipunguzie kidogo, show 20 plaza. Nikamwambia sawa, sasa show 20 tunafanyaje? Fanya tatu tatu basi plaza.
Milioni.
Mimi nikajua huyu ananitania show 20 alipe huyu. Milioni 3 huyu hamna kitu. Nikamwambia sawa, kesho basi tukutane benki hapo Mlimani City.
We.
Rockstemo jamani, Rockstemo na Mlimani City vinanichanganyaga mimi.
Sasa.
Tukutane hapo Rockstemo hapo sasa, mimi nataka nikupe hela.
Kwanza hiyo.
Akajua huyu anaingia mitini tu. Mimi nikachapa zangu singizi, kesho yake nikapitiliza, simu yenyewe nimezima. Nimewasha saa 6. Yaani nawasha tu simu ya kwanza ni yeye. Niko benki humu siwezi kutoka na hizi hela ni nyingi sana kaka. Uje humu humu ndani nikupe humu humu ndani kwa sababu siwezi nikatoka nazo nitakabwa. Nikamwambia uko wapi? Niko hapa Rockstemo wewe kaka, ufanye haraka. Nikaona kweli jamaa yuko serious. Milioni 60 ujue.
Tini.
Nikawasha gari chap chap, nikafika pale naingia, kashikilia zile hela. Sasa show 20 nimepewa milioni 60. Hebu niambie. Huyo ni msanii wa ngoma za asili na kiuhalisia yule msanii nilimchunguza baadaye. Show zake nilizifanya vizuri na nikamaliza, ila nilimchunguza ni msanii tajiri sana.
Ana pesa.
Ana pesa nyingi sana, wale wasanii wana hela sana kwa sababu nikuja kuangalia kwa bongo bongo hapa kibongo bongo, labda msanii anayemfikia kimafanikio ambaye kamzidi kimafanikio labda ni Diamond na Alikiba, lakini wengine wote watasubiri sana.
Basi. Tunaweza kumtaja labda.
Si ndio huyo anaitwa Budagala Mwana Malonja.
Okay.
Budagala Mwana Malonja, mimi mara mwisho wakati nimeenda ni miaka 5 iliyopita, 4 sijui. Alikuwa ana ng'ombe zaidi ya 10,000.
Ng'ombe.
Ng'ombe zaidi ya 10,000, uwekezaji huo. Sawa, analima. Sawa, muda wa mavuno anavuna. Muda wa show anaenda kwenye show zake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya biashara kwa akili kubwa sana. Sasa issue kama ile pale ni ngumu sana kumfananisha na wasanii wapiga kelele, kwa sababu kuna msanii akiwa na kajumba kamoja anataka kupiga kelele nyingi sana. Ila huyu mwamba ni noma kabisa. Mimi mwenyewe nimempigia saruti, amejipanga, anajua anachokifanya. Yaani hiyo ni mifano hai ambayo ipo, si kwa Budagala tu, wasanii wa ngoma za asili, hata ukimwangalia Saida Karoli sasa hivi yuko Kandaziwa anafanya vizuri sana.
Sio kama kapotea kama vile watu wanavyoona mjini hapa.
Hapana, anapiga show kama kawaida, maisha yake yaenda vizuri, kajenga nyumba yake kali, anaishi kwake. Jamani, msidanganyane na maisha ya daa. Wasanii msidanganyane na miguu ya kuku na vichwa vya kuku huku. Amkeni. Yaani kuna wasanii wanapiga hela, nyinyi hampigi hela.
Kushinda studio.
Acheni maneno.
Na Mitego pia alisupport hii pia.
Nei chaka tuchaka anaijua ni wa Mitego na anajua ina pesa kiasi gani.
Anajua.
Kamuulize Stamina atakwambia.
Wamezipiga sana hizo pia.
Yaani ndizo show ambazo zinaingiza fedha nyingi. Msanii akipotea hapa ni mwezi mzima au miezi mitatu. Akirudi hapa ana milioni 100, ana milioni 80, ana milioni 50, anajua afanyie nini. Kwa ni show ambazo mimi kwa Rich Mavoko nampongeza. Mimi mwenyewe hapa inabidi niweke tangazo. Jamani, ndugu zangu wa ngoma za asili, msinisahau ndugu yenu H Baba nipo.
Kwenye simu zako.
Na mimi nataka nije, nipo.
Kama Rich Mavoko.
Kwa hiyo mbage kionene na subiri tu simu yenu tu, mkinigongea tu kwa phone basi na mimi nakuja tukapambane huko huko.
Kamalizane huko. Huku Rich Mavoko, huku H Baba huko.
Kabisa kabisa. Yaani jamani jamani jamani. Hii yani Rich Mavoko akiwa hapa H Baba hapa sasa show si imebasti kabisa.
Ya moto.
Alafu kule show hazipigiwi kelele sana. Husikii tangazo redioni. Yaani wananchi wanajua leo, na show haipigwi kwenye ukumbi, ni marufuku. Haipigwi kwenye uwanja mkubwa kwanza pia ni marufuku. Usifikiri eti show ikifanyika da inafanyika uwanja wa Taifa. Mtaa kwa mtaa. Kwa mfano Magomeni, kiwanja gani kiko wazi?
Wanaangalia uwanja wote pale.
Ananasifu labda. Wanaingia pale pale, wanafunga kamba, mwisho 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 mwisho.
Na watu wanatii.
Mwisho mwisho, hakuna mtu anayevuka kamba. Ukivuka kamba umepenya kwenda kuangalia show. Ukifika mbele kabisa msanii anaimba hapo mbele. Uoni show.
We.
Mpaka urudi ulipe.
Usiambie.
Yani wenyewe huwa hawahangaiki na aliyepenya.
Hakuna cha mlinzi.
Walinzi wako kwenye njia kuu ya kupitia ambapo wapo ndo wapo timu yao, unapita pale na kiingilio chao kidogo tu 3,000 2,000, na wale ndo mashabiki wa mziki. Wale walioko kule wanalipa shilingi 2,000 3,000 wanasubiri. Hao ndo mashabiki wa mziki. Achana na huku eti shabiki kaja anataka kupiga makopo, shabiki kaja anataka akutukane, shabiki kaja anataka kuzomee.
Anakupangia na nyimbo.
Yaani Kule hawajui cha kuzomea, watu wana enjoy.
Nyimbo yoyote twende.
Angalia Rich Mavoko wakati wana ambapo watu wanatunza, wana enjoy, wana fly, yani wana furaha kubwa kumuona Rich Mavoko pale.
Hivi sasa kupewa inafika hata shilingi ngapi sasa kupewa pewa tu kama pale?
Kwa mimi ambazo kwa Mavoko sijajua ni shilingi ngapi, ila mimi nilikuwa nikitunzwa lazima nitoke na milioni 2 kupanda juu.
Za kutunzwa tu.
Yaani kuna mtu anakutunza 200, kuna mtu anakutunza 10,000 10,000, anarudi, yani kila wimbo unaopiga anakuja tena kutunza.
Pamoja na hela
Usifikiri vile ulivyo, ule ni wimbo mmoja tu, ukirudia anatunza tena.
nyingine.
Ukipiga ngoma nyingine unatunza tena. Mimi natoka na milioni 2, milioni 1.5, milioni 3, milioni 4, milioni 5, ng'ombe unapewa, unaangalia mwenyewe nimfanyaje ng'ombe. Kazi kwako. Mbuzi unapewa, kazi kwako. Kwa hiyo nimeshazoea.
Okay.
Yeah.
Nadhani kama ni somo wasanii watakuwa wameshalipata pia.
Wasanii wajifunze, ndio maana Best Nasso yuko huko anafanya show zake kila siku na master wa ngoma za asili anayefanya vizuri, analipa wasanii vizuri. Ni wengi tu kule hewa kanda ya ziwa, kuna Madebe. Yani ni wengi sana, yani ni wengi ambao, lakini mimi ambaye niliyoshuhudia kwa sababu alinilipa mimi fedha ni Budagala Mwana Maronja, na nikaona full maisha yake, kajijenga, anaishi vizuri, anaishi na watu vizuri.
Okay.
Pia ndio msanii pekee ana mziki wake, ana kila kitu cha kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi kwangu nampa respect kwa kile. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kudharau vumbi, na kati vumbi ndio limewakuza. Mimi nawaambia kila siku sasa kule ndio watu wanapiga hela na kule ndio kuna mashabiki. Na wale hawajui wewe msanii si uko namba 1, sijui sasa hivi si umevunja rekodi, hawajui.
YouTube, una trend YouTube.
Wewe hiyo rekodi yako hawajui mambo ya YouTube, si una trend, hawajui. Wewe kutrend YouTube kaa nayo ndani, hawajui mambo.
Okay.
Na ukitaka kuprove hilo, angalia Diamond baada ya kutua Ruanga.
Vibe lake lile.
Angalia sasa wale watu walivyokuwa na hamu.
Kile kijiji kile.
Angalia sasa wale watu walivyokuwa na hamu. Ndio ujue sasa au ndio mashabiki. Na ndio maana Diamond alivyoenda kule ameona sasa kumbe kuna mashabiki ambao wana love ya kweli. Hakuna hata shabiki anaweza kutoa neno lake la kukutukana wewe hata mmoja.
Kila mmoja
Hao ni wa mjini, wa shamba wa shamba. Eti jitu limetoka bushi afu likifika hapa eti taifa lijanja. Eti anaona eti kukutukana wewe ndio ujanja. Mwingine anafungua leo page Instagram, ndo kanunua simu leo, anafungua page leo, aenda kumtukana mtu leo. Hivi una akili wewe?
kasoba tope.
Ushamba.
Wivu.
Ni ushamba. Kwa sababu yani sasa hivi ipo hivi. Mshamba anataka kujifanya mjanja, afu mjanja amekula pause tu sasa hivi.
Tulia.
Mjanja sasa hivi kapoa. Mshamba anataka kujifanya mjanja, watu wanakuchola tu.
Okay.